Kwa majina naitwa Samuel Benjamini, ni mkazi wa kijiji cha Kabale Zagayu. Nimekuwa mkulima wa pamba kwa mwaka mmoja baada ya kuhitimu chuo kikuu, na nilipoanza kulima pamba hii nililima hekari moja, lakini pato nililopata ni kilimo cha zao hilo lilikuwa ni halina, kwa maana kwamba nilitumia gharama kubwa, lakini mazao yake yalikuwa ni kidogo. Baada ya hapo nikatishwa tamaa kwa mazao niliyopata, maana ilikuwa ni mazao ya kiasi kidogo. Natarajia sasa kwa ujio wa mbolea hii ambayo ninao uwezo wa kuitengeneza mimi mwenyewe na kwa namna ambavyo tumefundishwa katika programu hii na wawezeshaji, kwanza ni jambo la kuwashukuru wawezeshaji, maana wamejitoa kwa muda wao kuja kutufikia katika kijiji hiki chetu cha Kabale. Naamini nikitengeneza kwa gharama ya shilingi 200,000 naweza wa kutengeneza zaidi ya lita 1,000. Na lita 1,000 inaweza nikafanya kitu kikubwa zaidi kitakachoniwezesha kukifanya kilimo hiki cha pamba kiwe kinatija kwangu, lakini kiwe kinatija hata kwa wengine. Nashukuru sana kwa programu hii na ninawashukuru sana hata wawezeshaji wa programu hii, kwa maana nadhania ya kwamba baada ya kufanya testi ya kwanza ambayo tumekwisha kujifunza itaniletea tija na nitawaelimisha hata wengine kuhusiana na matumizi bora ya mbolea ambayo ninao uwezo wa kuitumia, kwa maana hata tunayo material vichocheo ambazo tunatengeneza kupitia mbolea hii ni material ambayo tunayo kila wakati, kwa maana ni material rafiki, hayana gharama sana ukilinganisha na gharama zile za mbolea ambazo kwa tunazifuata madukani.
Kwa jina mimi naitwa Emmanuel Mahangila, ni mkaaji wa kijiji cha Kabale. Leo nafikiri tumepokea mafunzo ya kutengeneza mbolea ya asili. Ujio wa mbolea hii leo tumefurahia sana, kwa sababu ni teknolojia ambayo tunayo uwezo wa kuweza kuitengeneza sisi, ambayo ina gharama ambazo ni ndogo zaidi. Kwa hiyo hapo tunaishukuru sana serikali pamoja na bodi ya pamba kwa kukumbuka kwamba hizi teknolojia zinapoletwa, wanapofundishwa na wao wanakuja kutufundisha huko. Na nina imani kwamba leo wameleta haya mafunzo katika kikundi hiki cha Muungano, na imani kwamba mbolea hii itafanya kazi kadiri ili tulivyoelekezwa. Nina imani kuna mashamba darasa ambayo tutaitumia hii mbolea. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujio wa utaratibu huu. Tunaomba tu serikali iendelee kufanya hii mipango ya kuweza kutusaidia zaidi, kwa sababu tuko katika vita vya uchumi na vita hivi vinahitaji silaha au maelekezo mapya ya kisasa kabisa ili kuweza kuendana na wakati.
Tumepata teknolojia mpya hii kutoka nchi ya Brazil, ambao pia walituletea teknolojia ya upandaji wa 60 kwa 30 ambayo tunapata mimea 44,444 tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo teknolojia hii imekuja kwa ajili ya kumkomboa mkulima, hasa kwa sababu wakulima kwanza anaweza akawa na samadi kwenye zizi, lakini anakuwa ni mvivu kuipeleka shambani au anakuwa hana gharama za kuipeleka shambani. Lakini sasa kwa teknolojia hii manake tumembadilishia sasa kile kilichopo kwenye zizi au kilichopo kwenye mazingira tumemletea kwenye kimiminika ili msaidie sasa yeye anapokuwa anaenda kupulizia sumu yake kule shambani, manake anaweka pamoja na hiyo mbolea na anapulizia kwa pamoja na mimea yake inakuwa anapata tija. Lakini pia jambo la pili ni kwamba teknolojia hii ni rafiki hasa kwa hali ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Tunaona kwamba kunakuwa na mvua nyingi. Mtu anaweza akawa ameshaweka mbolea yake shambani, lakini mvua kubwa ikanyesha. Matokeo yake manake ile mbolea inafanyaje? Inaoshwa na inazama ndani ya udongo. Kwa hiyo kwa teknolojia hii manake inagusa kwenye mmea moja kwa moja, kwa maana ya kwamba akipulizia kila kirutubisho kinachotakiwa, kama ni nitrogen, kama ni phosphorus, kama ni potassium, inaenda specific moja kwa moja kwenye mmea na kwenda kufanya kazi yake kwa wakati huo, bila kujali kwamba sasa muda huo kwamba labda kuna kwamba mvua nyingi au namna gani. Kwa hiyo hii ndio kitu ambacho tukaona sasa tuende sasa kwa wakulima ili tuweze kuisambaza teknolojia hii, japo bado haijasambaa sana, wamefanya wachache, lakini tunaendelea na tumeona kwamba maeneo ambao wameitumia imefanya vizuri sana kwa maeneo ya Maswa, Senani ndio tulikoanzia.
Kwa hiyo kule manake matokeo yameshaonekana. Kwa hiyo hivi ni vitu vikubwa viwili ambavyo vimetusukuma sisi sasa katika kuona sasa kuongezea tija wakulima wetu. Ni hivyo.